Karibu tena kwenye Mtajirishaji Media, mahali ambapo unapata elimu sahihi ya kifedha na mbinu za uwekezaji zinazoweza kukutajirisha kwa uelewa na sio kwa kubahatisha. Leo tuna mada kali sana, namna ya kununua hisa na jinsi ya kujikinga na hasara kulingana na tabia za makampuni. Sasa hivi watu wengi wanaingia sokoni kwa hamasa, wakiona wenzao wanazungumza kuhusu hisa, lakini mwisho wa siku wanalia, nimepoteza hela yangu yote. Swali ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu hawakuangalia ishara ambazo kila mwekezaji makini anatakiwa kuziona mapema. Leo nitakuonyesha dalili 5 kuu ambazo zikijitokeza kwenye kampuni unapaswa kukaa mbali kabla hujaweka fedha yako. Dalili ya kwanza, kampuni inayokimbiwa na wateja. Hebu tafakari. Kuna kampuni fulani ilikuwa inatamba sokoni, bidhaa zake kila mtu alikuwa anazo nyumbani, lakini siku hizi wateja wanaikimbia, wanaenda kwa washindani wenye ubunifu zaidi. Ukiona hali hii, ujue biashara hiyo inaelekea shimoni. Bila wateja hakuna mapato, na bila mapato hisa zako zinashuka thamani. Jiulize, je, ningependa kuwa mmiliki wa kampuni ambayo kila siku inapoteza wateja? Dalili ya pili, madeni yanayozidi. Kuna makampuni ambayo yamejaa madeni hadi shingoni. Kila faida inayopatikana inamezwa na kulipa mikopo na riba. Hii ni sawa na mtu anayepata mshahara mzuri, lakini mwisho wa mwezi hana hata shilingi 100, kwa sababu benki zote wamenyonya. Ukitaka kuwekeza, angalia uwiano wa madeni ya kampuni. Ikiwa deni limezidi kuliko kipato chake, ni sawa na kulisha tembo kwa kijiko, haitoshi, na mwisho wa siku kampuni inaweza kufilisika. Dalili ya tatu, hasara za miaka nenda rudi. Ni kawaida kampuni kupata changamoto kwa mwaka mmoja au miwili, lakini kama unakuta ripoti za kifedha zinaonyesha hasara kwa miaka 3 au 4 mfululizo, hii sio tena changamoto, hilo ni gonjwa sugu. Kampuni kama hiyo haina mpango wa kujikwamua. Wewe ukishikilia hisa zake utakuwa kama abiria kwenye boti inayozama, na unajua mwisho wake ni upi? Ni wote mnakufa. Dalili ya nne, viongozi janja janja. Hawa ni watu wanaopenda kutoa ahadi tamu. Wanatangaza miradi mikubwa kwenye magazeti, wanapiga picha na viongozi maarufu, lakini ukija kutazama utekelezaji, sifuri. Wengine wanaingia kwenye skendo za kifedha au matumizi mabaya ya mali za kampuni. Jiulize rafiki yangu, je, unaweza kumpa hela yako mtu ambaye kila mara jina lake linatajwa kwenye kashfa? Jibu ni hapana. Uongozi wa heshima na uadilifu ni msingi wa kila kampuni yenye mafanikio. Dalili ya tano, hauoni ukuaji wa mbele. Dunia inabadilika haraka. Teknolojia inakuja kila siku. Washindani wanaboresha huduma, lakini kuna kampuni zimebaki pale pale. Hakuna ubunifu, hakuna mpango wa kupanua huduma, hakuna mustakabali. Kampuni kama hiyo ni sawa na gari linalokwama, linaloonekana zuri lakini halisogei popote. Ukiwekeza humo, miaka 5 ijayo bado utakuta pale pale au labda chini zaidi. Sasa basi, ukiwa kama mwekezaji unapaswa kujiuliza maswali haya. Je, kampuni hii bado ina mvuto kwa wateja wake? Je, madeni yake yapo kwenye usawa au ni mzigo usiobebeka? Je, historia yake ya kifedha ni ya faida au ya hasara kila mwaka? Je, viongozi wake ni watu wa heshima au ni mastaa wa skendo? Na je, naiona kampuni hii ikikua mbele kwa safari au inabaki kusota? Kama majibu yanaanza kukupa mashaka, basi huna haja ya kuwekeza humo. Kumbuka, Kwenye soko la hisa kuna makampuni mengi. Uwekezaji mzuri ni ule unaokupa amani ya moyo, sio hofu ya kila siku. Mwisho wa yote, uwekezaji wa hisa sio kamari. Hisa ni umiliki wa sehemu ya kampuni. Ukishikilia hisa, jiulize swali hili dogo. Je, ningependa kuwa mmiliki wa kampuni hii kwa miaka 10 ijayo? Kama jibu ndiyo, basi huo ni uwekezaji wa maana. Lakini kama unaona mashaka, basi kaa kando. Hapa Mtajirishaji tumekuwekea elimu ambayo sio tu itakusaidia kuanza kuwekeza, bali inakupa mbinu za kukua kiuchumi. Usisahau kusubscribe, kushare video hii kwa rafiki yako ambaye anapenda kuwekeza, na kuandika kwenye maoni kampuni gani unadhani leo hii inaonyesha dalili hizi za hatari. Kumbuka, utajiri wa kweli hujengwa kwa maarifa, nidhamu na maamuzi sahihi. Sasa ni wakati wako wa kufanya maamuzi sahihi. Karibu tena Mtajirishaji, na safari ya uwekezaji yenye mafanikio inaanza na wewe. Mimi ni Venance Kamwendo.